Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumecheza mechi yetu dhidi ya Kagera. Tumemaliza salama bila matatizo yoyote, lakini sisi tumepata ushindi ambao tulikuwa tunatarajia labda tupate. Mungu ametusaidia tumepata. Lakini kikubwa mechi ilikuwa nzuri, ingawa kipindi cha kwanza Kagera walijaribu kumiliki sana mpira, lakini walishindwa kutumia nafasi ambayo walizipata, kwa sababu walipata nafasi nafikiri dakika ya kwanza tu ya mchezo wakashindwa kuiconvert. Baadaye kama dakika kadhaa tena wakapata nafasi wakawa washindwa kumalizia, lakini walikuwa wanatengeneza vizuri, walikuwa wanajenga vizuri mashambulizi yao. Lakini kipindi cha pili sisi tukaja na mbinu tofauti mbadala, kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kumiliki sana mpira. Kwa hiyo sasa tuwafungue, tukimbie basi tuweze kupata magoli na hatimaye tukapata. Lakini kikubwa Kagera wamecheza vizuri, labda ni matokeo tu. Kwa kumiliki mpira wamejitahidi kumiliki na walikuwa wanacheza wanafika kwenye tatu ya mwisho ila kumalizia, lakini walikuwa wanashindwa kumalizia. Kwa nipende kumshukuru Mungu kama sisi tumepata matokeo ambayo yako chanya ya magoli matatu. Kwa tunaendelea kulinda nafasi yetu. Yeah.
Maswali mawili matatu. La kwanza.
Mwalimu, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, unakizungumziaje kiwango cha Thabani Scara Kamusoko? Swali langu la pili, ratiba mliokuwa nayo, mnacheza mechi leo, mnacheza mechi Jumatatu, afu mkiwa mna mechi muhimu ya international game.
Kwanza kiwango cha Thabani, ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri siku zote. Sema kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Kwa sisi anaendelea vizuri. Na ndio maana tumeamua kuanza kumpa mechi ili ajaribu tumsaidie kurudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo sisi tumelizika hadi dakika alizocheza ambazo tulipanga acheze, amepumzika. Kwa kuhusu ndo ligi yetu ya Tanzania au ndo ratiba zetu za Tanzania, kwa sababu siwezi kuongelea chochote. Kwa sababu hata ukiangalia hata timu zingine zinatoka mbali, wanasafiri siku mbili tatu, wanacheza mechi, lakini kwa kuangalia unapumzika siku mbili unacheza siku moja. Haileti kwa sababu unashindwa kusahihisha makosa ambayo umeyafanya. Sababu siku moja unafanyaje mazoezi? Huwezi. Labda kama sisi tena inabidi wachezaji wapumzike tu. Huwezi hata kufanya mazoezi kuwa labda hapa ulikosea, utafanya hivi, utafanya hivi, huwezi. Kwa kweli kwa muda ambao tuko nao. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo. Yeah.
Swali lingine? Karibu.
Kocha, unaenda kucheza mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Township Rollers ya Botswana, lakini matokeo ya leo na kiwango kilichoonyesha wachezaji wako leo, unahisi kuna kitu kimeclick kwa wachezaji wako kuelekea katika mchezo huu?
Mechi za kimataifa ni tofauti na mechi za ligi. Kwa hiyo huwezi kupima kuwa mechi ya ligi walivyocheza na mechi ambayo tunaenda kucheza kimataifa vitakuwa sawa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Tuna siku kama 4, 5, 6, kama sio 4 au 5 za kufanya mazoezi kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa sababu tunacheza Jumatatu, then kule tunacheza Jumamosi. Kwa hiyo tutakuwa na siku kama 3 ambazo tunaweza tukaangalia jinsi ambavyo tutaenda kucheza nao kule. Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana hiyo mechi.
Swali la mwisho? Hamna. Asante mwalimu.
Kwanza nasikitika kwa sababu tumepoteza mchezo kwa idadi ya magoli mengi, na siku zote mpira tangu tunajiandaa kuja kucheza mechi hii na Yanga, lazima kwanza uangalie timu pinzani ina nguvu kiasi gani. Kwa hiyo tulikaa na wachezaji tukaplan kuwa ukicheza na Yanga au Simba au Azam, watu ambao wana maprofessional, wao advantage yao inakuwa moja. Wao advantage yao wakipata nafasi wanaitumia. Ndio kitu ambacho leo kimetukosti. Lakini mechi hii sisi mwanzoni tulikuwa tunaimaliza, lakini tumepata nafasi tumezichezea, lakini wao wamekuja wamepata nafasi wametumia. Kwa hiyo ukicheza na wao wenzetu ambao wana maprofessional, yani uwe makini sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilichowaambia na kitu ambacho kimekuja kutokea. Tumepata nafasi hatukutumia, lakini wao wamekuja makosa mawili tu matatu wameyatumia, kwa sababu wenzetu wanakuwa na watu ambao yani wanaamua matokeo. Unaona? Sasa kidogo hii inakuwa inatupa tabu sisi. Unaona, ukicheza na timu kama hizi, unaandaa plani yako mwalimu, kwa sababu unaandaa plani ili muweze kufanyaje? Kuingia kwenye box. Tunaingia kwenye box, tunafanyaje? Tunakosa. Unaona? Kwa hiyo tumefungwa, tunasikitika. Kwa hiyo tunarudi, lakini nani plani yetu ilikuwa game tulikuwa tunaimaliza mapema tu, lakini tumepata nafasi tumezichezea. Wao wenzetu wamepata nafasi.
Maswali matatu la kwanza.
Mwalimu, mimi na maswali mawili.
Swala la kwanza, performance ya eneo lako la ushambuliaji kuanzia mlipoanza ligi mpaka dirisha dogo kuweza kuongeza kina Atupele na kuelekea mpaka mwisho, tuseme mpaka mwisho wa ligi ikiwemo na mechi hii. Swala la mwisho, mpo katika position nzuri na msimu uliopita mlimaliza nafasi ya tatu na ukiwemo kocha bora wa msimu.
Sawa sawa. Kikubwa ndo kama nilivyokuambia mwalimu, kwa sababu unaandaa, yani unaandaa timu jinsi tunavyofundisha, unaandaa timu icheze kwanza, izuie vizuri na tuweze kucheza ili tuweze kufika wapi? Golini, tuweze kuingia golini, yani mashambulizi tuweze kuingia golini tupate magoli. Sasa unajua swala la kufunga, sasa mtu akishaingia, yani kazi yetu ilivyo ngumu, wewe unafundisha kuna kitu, ukishafika pale uko nje ya mstari ambaye unamtuma mtu akafanya ile kazi. Sasa ndio inategemea. Mwaka jana tulikuwa na Mbaraka ambaye mtu goli analijua, lakini mwaka huu tunakuja Mbaraka hayupo, yani yule umeshamtengeneza kaenda, ambaye anakupa kitu mwakani atakuongezea hayupo, anakuja mwingine, inabidi tena umtengeneze. Sasa inategemea, unaona. Sasa lakini wenzetu hizi timu kubwa wana watu ambao yani wanaamua matokeo, hata kama muda wote hayupo uwanjani, lakini akipata nafasi hata moja tu, hiyo hiyo anafanyaje? Anaitumia, ndio hiyo. Kwa hiyo sisi tumecheza mpira lakini matokeo tumekosa. Wenzetu hakuna nini, lakini wamepata nini? Matokeo, wametumia nafasi. Ndio mpira unavyokuwa.
Nafasi ya Kagera kuelekea mwisho wa msimu sasa, na msimu uliopita kimaliza kwenye nafasi ya tatu.
Sisi bado tunapambana, bado tunapambana kwa sababu mechi hii bado 9, tunapambana, bado hatujakata tamaa. Tunaamini hatuwezi kushuka na tutasogea juu.
Mwalimu, tumeona wachezaji wako hao wanaingia kwenye box lakini kama wanasuasua hivi, yani kama wanajiuliza na wafanye nini kwenye box. Wewe umejipangaje kama kocha kuwaelekeza ili waondoe hilo tatizo?
Nafikiri unakirudia kitu ambacho nishakielezea mwanzoni.
Kocha, tumeona sabu zako mbili wakati unamtoa Adeyum na kumuingiza Taita, wakati huo unamtoa pia Atupele Green unamuingiza mchezaji Daga. Baada ya Atupele Green kuumia ndo unamuingiza Daga. Baada ya Taita nani Adeyum kuumia ndo unamuingiza mchezaji Taita. Kwa nini ilikuwa ni sababu baada ya mchezaji kuumia na sio kabla hata ya
Na sasa wale walikuwa wanaendelea vizuri, huwezi kumtoa mtu wakati anafanya vizuri. Unaona? Sasa mtu kaumia lazima atoke. Sasa kaumia mtu hawezi kuendelea.
Lakini ilikuwa ni